Asante Miss Tu. Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Ashura Basi ama Design by Shu ama Shu Saluni. Leo tena jikoni kwetu nitawapikia magimbi ya nyama. Watu wengi sana huwaga wanajiuliza magimbi yanatoa nyama, magimbi yanatia nyama. Magimbi yanatoa nyama. Ni vile tu wewe unataka kupika. Unaweza ukapikia kuku ama ukapikia nyama ya kawaida. Lakini mimi leo nitapika kwa nyama ya kawaida. Basi sasa vitu ambavyo nitatumia magimbi ambayo ni haya hapa. Lakini pia nitatumia nyama ambayo ni hii hapa. Mimi napenda kutumia nyama yenye mifupa mifupa mingi mingi kwa sababu napenda mifupa. Lakini pia nitatumia nazi kama kawaida, napenda tu ila nazi ya kawaida na tena nazi ya pakiti. Lakini pia katika pishi langu ninapendelea kuweka nawekaga hiliki kidogo, natia kitunguu maji kidogo na nyanya kidogo. Kama unaona nina nyanya moja hii hapa. Kwa hiyo nina sufuria langu, naanza kwa kutia magimbi. Kila kitu hapa ni kisafi, nishakisafisha. Naanza kwa kutia magimbi.
Mchele ule unapikia nini?
Oh, sorry, mchele napika uji wa mchele. Nitakuonyesha jinsi gani natumia. Naanza kwa kutia magimbi. Okay, nyama huwa naacha na mchuzi kidogo. Haya, nakuja naweka kitunguu maji changu hiki chenyewe huwaga sikikaangi, naweka tu hivi hivi. Kitunguu maji, nikimaliza kuweka kitunguu maji nakuja kuweka na nyanya yangu moja. Nakatia nyanya ya maji hii. Kawaida tu huwa siisagi.
Unachanganya kila kitu hapo.
Nachanganya kila kitu humu humu. Unaona? Nishachanganya hapo kila kitu. Nakuja naweka hili hapa tui namba 1 hili, tui namba 3 hili.
Mtazamaji wetu, tunaendelea kuangalia magimbi yetu kama yameiva ili aweze kuweka tui la nazi, kwa sababu tulichanganya kila kitu, so tatuambia.
Haya wapenzi wetu jamani, tunaenda kuangalia magimbi yetu yako tayari. Hatua inayofuata sasa hivi ni kuweka nazi, lile tui zito ambalo ni hili hapa.
Sasa
Magimbi yetu yako tayari.
kwa hapa tunarudi kwenye uji wetu.
Magimbi yako tayari. Hapa tutaendelea na uji. Sasa huu uji mimi sijui ndio kama ninavyokuambiaga mchele mmoja mapishi mbalimbali. Mimi kwa upande wangu huaga hauna, yani haunaga mambo mengi. Naomba upawa mdogo. Huu mchele ni ubwabwa nimeupika. Kuna mwingine anapendaga kwa uwe rojorojo.
Upika.
Mimi na popote unavotokea. Ukitokea kama ubwabwa ni sawa, ukitokea mchele huaga nauchukua afu na ubwabwa nachukua naenda kuusaga.
Unaupika kushaiva, unaweka kwenye blender.
Naweka kwenye blender, yes. Shika kwenye blender naenda kuusaga.
Okay.
Nikienda kuusaga kama hivi, lakini sasa nausaga na tui la nazi. Nausaga na tui la nazi. Pia naweka na hiliki.
Ukiwa umefunga siku nzima kwa mfano, ukitaka kufungulia ni kitu gani cha kwanza unakiweka mdomoni?
Maji.
Maji ya kunywa.
Na naomba blender yangu ina makelele kidogo.
Mtazamaji wangu, kama unavyoona futari yetu iko tayari, ambayo ni futari ya magimbi pamoja na nyama, alafu pia na uji wa mchele ambao umewekwa iliki na nazi. So tutapakua kwa ajili ya kusubiri muda wa kufuturu.
Sasa mimi napenda kwanza nimimine kwenye jagi afu ndo nimimine humu kwa sababu hili sufuria linakuwa ni pana.
Ndio weke.
Umeona eh?
Usije ukamwaga pembeni.
Sije nikamwaga pembeni. Kwa hiyo huwa naanza kumimina kwanza humu. Nikimaliza kumimina humu nakuja nafuata humu. Kwa nakuwa napata urahisi, sichafui chupa yangu.
Unakuwa kuna yes. Mpenzi mtazamaji wangu, kama unavyoona tayari magimbi yetu yako tayari pamoja na nyama, na pia tumeweka uji wetu kwenye hii hapa ili tusubiri baadaye kwa ajili ya kufuturu. Leo tulikuwa na dada yetu Shu kwa mara nyingine, kama mlivyo request, nilikuwa nataka tena awafundishe kupika kwa sababu nilipenda chapati zake za mara ya mwisho. Kwa hiyo tukaamua kumuomba tena aje siku ya leo. Usikose kutufuatilia kila siku hapa hapa ST Bongo saa 9:30 jioni kwenye channel zetu za 161 Antena pamoja na 401 Dish. Asanteni, Ramadhan Karim na kwaherini.
Iftar Special.